Ikiwa ni masaa machache tu yamesalia, macho na masikio wa Tanzania wote kuingia dimbani pale katika uwanja wa Royal Bafokeng Palace nchini South Africa. Nipo na Makame ama Akili 500 ambaye tena kunieleza maandalizi yake akiwa kama shabiki wa klabu ya Young Africa, lakini pia mategemeo yao ni yapi katika mchezo huu. Tafsiri za mchezo na mategemeo ya wananchi ama Watanzania yamekuwa tofauti na kwa upande wenu ama vipi? Tumsikie Ali ama Makame. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa. Mimi najitambulisha vizuri, jina langu umelikosea. Mimi ni Chem JR, mchambuzi Akilimali Makame 21. Akili wewe unasema akili 500 ni mtu mwingine kabisa. Yeah, kwa mimi ni Akilimali Makame 21 Chem JR. Ukiona refu unaita Chem JR, Chem Junior, mchambuzi.
Hivi kwa nini sasa hivi tusiweke akili mabingwa?
Mabingwa sasa, mabingwa yani sisi tushazoea, sisi siku zote mabingwa. Hata nilivyopa hilo jina lilivyokuwa naanza kuitwa, sisi tulikuwa ni mabingwa. Kwa hiyo inatosha tu hivyo, Akilimali Makame 21 Chem JR mchambuzi mabingwa.
Ila sasa hivi tuwape pongezi zenu, maana tayari mmeshajivisha lile taji la ubingwa. Ni mabingwa NBC Premier League. Hongereni bwana.
Asante, lakini safari bado ni ngumu kwa sababu hatuwezi kusema tukapata pongezi wakati bado kuna safari ndefu, bado kuna makombe kubwa kuliko hili la NBC ambayo sisi tunaliwania. Kwa hiyo nafikiri mngesubiri tuyabebe kwanza yote, FA, shirikisho na hili na hilo la ligi, alafu mtupe pongezi kwa pamoja, maana mtachoka kupiga makofi, mikono itauma, ashaimba mwana FA. Yes.
Natamani tuongelee huu mchezo ambao upo mbele yenu. Ni masaa machache ambayo yamesalia, saa 1 kamili wananchi Young Africa wanaingia dimbani dhidi ya Marumo Gallants ambao ni wenyeji wao pale nchini South Africa. Maandalizi yenu mashabiki yapoje, na pengine labda mchezo huu kwenu una tafsiri gani?
Kwanza ni mchezo ambao ni wa maamuzi, ya mchezo wa maamuzi. Hii ni nusu fainali ambayo kikweli kila Mtanzania nafikiri hakuna hata Mtanzania mmoja ambaye anatamani labda leo Yanga atolewe kwenye michuano hii. Watanzania wote macho na masikio yako South Africa kuhakikisha kwamba wanaisupport timu, wanaiombea timu ya Yanga kuweza kuleta kombe la Afrika nchini Tanzania au kufuzu hatua ya nusu fainali. Nilishawahi kuongea awali kwamba Yanga tutakuwa timu ya kwanza kuchukua ubingwa Afrika, lakini Yanga msimu huu tutakwenda fainali, kama sio medali ni kombe la Afrika. Watu walikuwa waniona kama mimi punguani hivi, kama hamnazo, lakini ni vitu ambavyo nimeviongea mara nyingi na watu wamenitukana sana kuhusu hili jambo, hususan kipindi ambacho niliongeaga kwamba Yanga inabidi tushuke shirikisho ili tupambane shirikisho kwanza, tukishajipanga, kwa sababu msingi unaanzia chini wa nyumba unaenda juu, na sisi tuanzie chini ili twende juu. Msimu huu tunataka tupambane na shirikisho, msimu ujao tunakwenda kupambana Champions League kama mabingwa tulokamilika kweli kweli. Yeah, kwa hiyo msimu huu nashukuru Mungu timu yangu imekwenda finali sasa. Hapa tunasubiri finali, tutacheza na nani baadaye, baada ya ASEC Mimosas na USM Alger.
Ali, umezungumzia, umesema timu yako imeenda fainali sasa. Hii ni hatua ya nusu fainali. Mchezo wa mkondo wa kwanza ushatamatika, huu ni mchezo wa mkondo wa pili. Kivipi? Una uhakika leo Marumo anaaga mashindano haya katika mechi ligi ya leo?
Leo Marumo watafungwa magoli mawili na Yanga. Haijalishi atafunga mangapi sijui, lakini mawili yapo kabisa. Tufike dakika 20 Yanga atakuwa ameshapata bao la kwanza. Yanga ndio atakuwa kwanza kupata bao kwenye mchezo wa leo, kwa sababu ukiangalia Marumo watakwenda kwa kupanic sana katika ule mchezo. Watapanic kwa sababu hakuna njia yoyote ya wenyewe kwenye uwanja wao nyumbani zaidi ya kufunga magoli. Sasa na timu kama Yanga unapoishambulia, timu nyingi sana ambazo zijaribu kuishambulia Yanga, matokeo yake zilipoteza mechi, kwa sababu nakukumbushia tu mechi ya Rivers United, walishambulia kwa kasi sana, wakasahau kama tuna watu wenye speed. GZ Dukapele Moloko akateleza na ule mpira kama kambale, alikimbia alikimbia alikimbia, ilikuwa ni counter attack ambao ilizaa bao la Fiston Kalala Mayele. Lakini nakukumbusha tena katika mchezo mwingine ambao timu pinzani ilijaribu kuishambulia Yanga, wakambulia kipigo TP Mazembe Englebert. Ni timu ambayo ili baada ya kurudisha ile goli moja ikawa 2-1, wakawa wanaenda sana kwenye goli la Yanga, wakasahau goli lao, Yanga kapiga counter attack ambayo ilizalisha bao Tuisila Kisinda alifunga. Kuna mechi nyingine tena ya Kongo, Mazembe waliforce sana kushambulia Yanga, lakini matokeo yake waliambulia kipigo. Kwa hiyo Yanga sio timu ya mchezo. Hata Real Bamako wali concentrate sana katika kushambulia wakasahau kulinda. Yanga ana washambuliaji hatari sana na viungo hatari kutoka katikati kwenda mbele. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kitawafanya Marumo game iishe mapema. Nasema hakuna game rahisi kwa Yanga kama hii ya leo dhidi ya Marumo Gallants pale South Africa.
Umewazungumzia Rivers United, umewazungumzia Real Bamako, umewazungumzia TP Mazembe. Zote ni mechi za ugenini ambazo Young Africa amefanya vizuri na amefanikiwa kurudi na matokeo nyumbani. Lakini tunawazungumzia Marumo ambao wana historia kuto kupoteza takriban mechi 7 ambazo zimechezeka pale katika uwanja wa Royal Bafokeng Palace. Hii pengine labda wananchi haiwatii wasiwasi na historia ambayo anaingia nayo Marumo ama uzuri ambao anatembea nao Marumo katika anapokuwa nyumbani kwake.
Of course watu wanaongea kwa mambo ya Marumo, lakini wanasahau kuna kitu ambacho inatakiwa kiongelee pia. Nimeona wachambuzi wengi wanaongea na mimi nasimama katika nafasi yangu ya uchambuzi kwamba lazima tukumbushane pia. Unajua kumbukumbu ni muhimu sana. Yanga hawazungumzii kwamba Yanga imecheza mechi 6 pasipo kuruhusu bao aina yoyote, iwe ugenini iwe nyumbani, hatujaruhusu bao hata moja. Nafikiri watu hawazungumzii sana hichi kitu. Mpaka sasa mechi 6 mfululizo za kimataifa, away, home and away, hatujaruhusu bao hata moja katika mechi za kimataifa. Lakini Yanga tumekwenda kucheza na Rivers United. Rivers alikuwa hajapoteza mechi hata moja katika kule Nigeria. Alikuwa hajafungwa home hata mchezo mmoja. ASEC alikula 3, Wydad Casablanca alikula 2. Huyo nani yule Al Nassr sui wa nini yule Egypt alifungwa magoli 5, na timu zingine zilikuwa zimechezea vichapo pale. Kwa hiyo Yanga tulikwenda pale kucheza na timu ambayo hawajawahi kupoteza mchezo home. Hiyo watu hawaizungumzii. Yanga tuliibuka na ushindi wa magoli 2-0. Lakini watu kitu kingine wakizungumzia wachambuzi ni kwamba Rivers hajawahi kukosa goli la ugenini. Yaani hata ukimfunga magoli 5, yeye lazima atakufunga hata goli moja tu. Yeye away lazima apate bao kila mchezo. Lakini kwetu amekuja, amecheza, amepigwa goli 2-0. Mechi ya robo alitoka 1-1 na Pyramids. Lakini sisi amekuja kwetu tumemshona goli 2-0. Anakwenda kucheza na timu ambayo haina tabia ya kuruhusu mabao. Huyu Marumo anakwenda kukutana na timu ambayo inafunga magoli, yani kufunga ni utaratibu wake, lazima itakufunga. Kwa hiyo ni wazi Yanga tunakwenda kufunga magoli 2 leo kwenye huu mchezo. Kama wakiingia vibaya Marumo tunafunga magoli 4. Lakini mimi kwangu mimi nilivyokaa nimeiona mechi, nimeichambua, nimeangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, nimeangalia aina ya wachezaji wa Marumo, nimeangalia aina ya wachezaji wa Yanga, ni wazi kabisa Yanga wanakwenda kuingiza magoli 2 kwenye lango la Marumo. Sasa hayo mengine mimi sielewi wenyewe kwa mchezo wao. Magoli ya Yanga kipindi cha kwanza tutafunga goli 1 ambalo nafikiri kabla ya dakika 20 Yanga watakuwa wanaongoza goli 1-0.
Ni Ali, tumewashuhudia Marumo wakiwa nyumbani hapa pindi mlivyowakaribisha wananchi. Walikuwa ni watu ambao kama wana mategemeo makubwa, yani nguvu yao kubwa wanaweka katika kutengeneza matokeo, hasa wakiwa na mpinzani wao uwanjani. Si watu wa kudhibiti lango lao. Hii haiwatishi kweli katika kuwapa urahisi wa kutengeneza matokeo makubwa zaidi na kuwapindua meza yao ambao mmeizuia?
Mchezo wa kwanza Yanga alikuwa mtumwa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu timu uko na mashabiki wako nyumbani. Kitu cha kwanza kwa mashabiki na kwa timu kiujumla ni ushindi. Lakini unapokwenda kupata ushindi ni lazima ulinde pia, usifungwe goli. Kwa hiyo Yanga walikuwa ni sasa katika vitu viwili ambavyo vilikuwa ni vigumu sana. Afunge lakini ashinde mechi na asifungwe kwa sababu yuko home. Marumo Gallants ubao umewageukia. Kumbuka Marumo hawezi kunufaika na goli la ugenini kwa sababu yeye hajafunga goli ugenini. Goli moja la Yanga South Africa ni sawa na magoli 2 kwa sababu ile advantage ya goli la ugenini. Marumo hawezi kunufaika na goli la ugenini kwa sababu yeye hakupata bao ugenini. Kwa hiyo Yanga tunakwenda kwa kujiamini. Kwanza tuna mtaji mkubwa mabao 2. Wanaweza wakashinda goli 3 kwa sababu kwenye mpira hakuna kitu kinachoshindikana. Lakini 3 kwa ngapi? Kushinda Marumo 3-0 mbele ya Young Africans ni uongo. Kwa hiyo wanaweza wakashinda 3-2 kama nilivyoziona mimi hizo mbili, Yanga tutakuwa tumesonga mbele.
Kwa uwezekano wa kufunga wanao, lakini sio kumfunga kumwagisha.
Uwezo wa kumfunga Yanga wanao, lakini uwezo wa kumtoa Yanga Marumo hana. Kwa namba zilivyo, kwa aina ya timu Yanga ilivyo, ni wazi kabisa Yanga tusha qualify. Nakwambieni sisi ndo tunakuwa kwanza kupata bao pale South Africa, na Yanga tayari imeshakwisha pita finali. Mimi leo nishafanya maandalizi yangu ya passport kwa ajili ya kwenda kwenye gemu ya finali kule Algeria. Yes.
Wewe unaanza maandalizi ya kwenda kwenye fainali. Kwenye nusu,
Nimemaliza maandalizi ya kwenda finali Algeria. Ya, nishamaliza. Kila kitu nimekiweka sawa, vitu ambavyo nilikuwa na miss katika safari za kimataifa sasa nishavikamilisha. Ni wazi na kwenda Algeria kwa ajili ya finali.
Lakini Marumo nao kama nao wameshaanza maandalizi yao ya kwenda kwenye fainali.
Nimalize mchezo kwamba Marumo hana uwezo wa kumfunga Yanga mabao matatu. Kwanza Marumo hana uwezo wa kupita ngome ya Yanga wakapata bao. Yanga ni timu imara. Yanga ni timu mwamba, Yanga ni timu kubwa. Watanzania tunaiangalia Yanga kwa macho ya kawaida, lakini wenzetu walioko nje wanajua Yanga ni timu ya aina gani. Mamelodi na Yanga ni kitu kimoja kabisa. Mamelodi na Yanga ni kitu kimoja. Namna wanavyopossess mpira, Mamelodi, namna wanavyotengeneza nafasi, namna wanavyo, yani tofauti ya Mamelodi na Yanga ni ulinzi tu. Yanga na ulinzi imara kuliko Mamelodi Sundowns, lakini katika kushambulia yani ni sawa kabisa. Hamna tofauti, ni mapacha.
Haya bwana Ali.
Poa.